Kuna watu ambao hata kabla hatujaokoka tulikuwa waovu, lakini sasa uovu umeongezeka zaidi. Leo Bwana anazungumza na wewe, sema amina glory. Ulipokuja katika nchi hii ya ahadi ndio umezidisha uovu zaidi, umekuwa muovu zaidi. Bwana analalamika, anasema miguu yako isikose nini? Viatu, wala koo yako isiwe na kiu. Bwana Yesu apewe sifa, haleluya. Lakini anasema mimi sitoshindana na watu, maana nani, nafsi yangu ingezimia, si ndio? Anasema ile roho ingezimia na ile nafsi ambayo nimeifanya ingezimia ndani mwao. Kama Mungu angeshindana na sisi, nakwambia hakuna mtu angekuwa hai, hakuna mtu angeishi. Yeye amesema hatoshikilia daima, lazima tu atatusamehe, maana tusingeishi. Lakini tusimjaribu Bwana Mungu wetu. Biblia Takatifu inasema ni heri usimjue Mungu kabisa kuliko kumjua Mungu kamuacha. Una ujasiri upi wewe unatenda mambo ya ajabu ya aibu? Una ujasiri upi hata wa kutoa sadaka? Una ujasiri upi wa kusimama kwenye madhabahu ya Mungu? Una ujasiri upi hata kutazama kukabili madhabahu? Hakika ni kizazi cha nyoka, ni kizazi kibaya mno kisichokuwa na hofu wala kicho cha Kristo ndani mwetu. Tumezoelea uovu, tumezoelea dhambi, lakini asubuhi ya leo nataka tunapoingia katika maombi utafakari sana na ujue kwamba ni heri kabla hujaokoka. Yaani heri mtu ambaye hajaokoka. Biblia inasema heri ambaye hajakanyaga hapa. Sio kuna mtu ananielewa? Na ndio maana Mungu alikasirika akawapeleka wana wa Israeli kwa Wakaldayo. Wakafika wakateswa miaka 70 kwa sababu walipoingia kwenye nchi ya shibe wakawa wabaya zaidi. Waliposhiba wakawa wabaya zaidi. Wao unajifanya kwamba wewe unamjua sana Mungu na unamjua sana shetani. Kwa hiyo unaweza kukabiliana na shetani kwa sababu wewe unajua maandiko, unajua kuomba, unajua nini. Nataka nikwambie leo Mungu anaangalia utakatifu. Tumebadilisha utukufu wa Mungu kwa kitu kisicho na faida. Sana sana ni vitu viharibikavyo vinatuvuta. Ni kiburi, ni dharau, ni jeuri, ni hali ya vitu ambavyo vinaharibika. Vitu vyote duniani vinavyoonekana, vinavyoshikika, vinavyoangalika ni vya kuharibika, bali yeye anadumu daima. Kuna mtu ananielewa? Hofu ya Mungu ikiondoka ndani mwako, wewe ni mbaya kuliko mpagani. Hofu ya Mungu ikitoka ndani mwako, wewe ni mbaya kuliko mpagani. Ni mbaya kuliko mtu ambaye hajawahi kumjua Mungu. Tunahitaji kuwa na hofu ya Mungu. Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Unajua kuna mtu hajaokoka lakini unasema huyu mtu ana hofu ya Mungu, si ndio? Kornelio alikuwa ni mchaji, maana alikuwa na hofu ya Mungu ya kuwatunza watu wenye shida, ndio maana wokovu ukafika kwake. Sema amina gari. Lakini sisi hatuna hofu. Unapata wapi ujasiri? Wewe una ujasiri upi? Yaani hausikii kama unakufa, hausikii kama miguu yako inakatika, hausikii hukumu ndani mwako, maana nafsi yako imekufa. Biblia inasema asiyeuzuia nafsi yake basi huyo amekufa ingawa yuko hai. Asiyeweza kuzuia mwili wake amekufa ingawa yuko hai. Haleluya.